Naitwa Aziza Ali Mangosongo, ni mkuu wa wilaya ya Mafia kwa sasa. Kama ambavyo amesema Mheshimiwa Sumaye, ni kweli nimewapokea, tunawapokeaga kwenye grupu la MADC, akiwepo Mheshimiwa Sumaye ni mmojawapo, tulimpokea kwenye grupu la MADC, tunapokeana kwenye grupu kule, kwenye utendaji huku wa kazi tunatembeleana wilaya ambazo ziko karibu. Kwa hiyo lakini Sumaye nimemjua kabla ya kuja Mafia. Katika kazi zake nyingine huko tulishakutana sana, na alikuwa mtu muungwana sana, mwema sana. Na mimi wakati anakuja Mafia nikasema Mafia kinakwenda chombo. Ndugu zangu, napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameona siku ya leo na wakati huu mimi Aziza Mangosongo niwe Mafia na kaka yangu pale Zefania awepo Moshi. Hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutubakisha kwenye mkeka. Ndugu zangu, kazi hizi hujipimi wewe, unapimwa na watu. Wananchi ndio ambao wanakupima. Kwa wananchi wenyewe ndio wanaweza kusema huyu aendelee au asiendelee. Kwa Mheshimiwa Rais kasikia kauli za wananchi, maneno ya wananchi, akaona sasa mimi na kaka yangu tuendelee kubaki kuendeleza gurudumu hili, na mimi niwahakikishieni wana Mafia, mimi niko pamoja na nyinyi na nitawapa ushirikiano. Lakini vile vile napenda kushukuru sana Mheshimiwa DC unayeondoka kwa ushirikiano ulionipa. Lakini vile vile tumeongea mambo mengi, lakini umenikabidhi ofisi, lakini umefanya kazi kubwa sana hapa Mafia. Nimeiona kazi yako. Ndani ya mwaka mmoja umefanya haya, ungekaa miaka 5 ingekuwaje? Ungefanya makubwa mno. Lakini mimi niseme tu nitajitahidi kuvaa kiatu chako. Nitajitahidi kuvaa kiatu chako, naomba Mwenyezi Mungu anisimamie, lakini kiatu chako siwezi kukivaa peke yangu bila hii timu. Hii timu ndio itanifanya mimi nivae kiatu chako vizuri. Na nitaomba hii timu inisaidie sana. Ni kweli Dasi amenusanusa kidogo huko Mbinga, kasikia aliyoyasikia, na kama ambavyo huku Mafia mnalia, kule Mbinga PS wangu tangu juzi anakunywa dawa tatu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinauma, kinaumiza. Ni kama mtoto mimba inapotungwa, mtoto anazaliwa, tunafurahia, si ndio? Lakini mtoto anazaliwa kwa sababu unasema ni wa kwangu huyu, basi nimempokea, nitaishi naye. Sasa nyinyi mlimpokea Mheshimiwa Sumaye mkiwa hamumjui kabisa, si ndio? Ehe, mkaja kumjua kwenye kazi zake vizuri kabisa, na leo hii mnalia kwa sababu amewatendea mema. Na katika maisha na katika kazi ambazo tunafanya kama hizi, hatutegemei kupendwa na watu wote, kwa sababu hata mitume hawajawahi kupendwa na watu wote. Nasema hivyo kwa sababu kuna tume katika vitabu vyetu vya Qur'ani, lakini Biblia tunaona kwenye Qur'ani Mtume Muhammad alifatwa wakati atangaza dini, aliambiwa mchawi, akaambiwa nini, kwa mambo yakaenda mengi, lakini waliomwamini walimwamini wakamfata, na wasiomwamini wakafanyaje? Wakapotea. Lakini hata kwa Yesu alikuwa na wanafunzi wake wa 12, lakini kuna mmoja alifanya nini? Alimsaliti, yani na alimwambia wewe utanisaliti mimi kabla jogoo hajafanya nini? Hajawika. Kwa hiyo tunategemea kwenye hizi kazi wale ambao wana hofu ya Mungu, wale ambao wazalendo, wale ambao wanataka maendeleo, tunataka maendeleo kwenye wilaya yetu yaende, hao watakuwa wanafurahia yale mazuri ambayo madisi wanayofanya. Sisi madisi tuna lugha yetu tunajiita wanyama kazi. Yaani sisi ni wa mchana na usiku, watafurahia. Lakini wale ambao ni wabadhirifu, wale ambao kama ambavyo DC hapa amefanya walawiti, na mambo mengine mengi, Ya wizi, ubakaji na mambo mengine, wale hawawezi kutupenda. Kwa hiyo nimesema niseme haya niwatoe wasiwasi. Amesema Mheshimiwa Sumaye, ni kweli, na wengine wamesema anatoka Sumaye mwanaume anaingia Sumaye mwanamke. Kwa hiyo Sumaye yuko pale pale, wala hajabadilika, yule yule. Imebadilika hapa jinsia tu. Na katika maisha kama hivi, siku kama hivi ya leo tuko hapa, kuna principle moja ambayo katika ile zile 100% ambazo mtu anaweza kumpa mtu, kuna 30% ya watu kama hivi nyinyi hapa, sisi tuko wangapi hapa? Labda tuashumu mko 100, si ndio? Katika 100 sisi kuna 30 wanaweza wakamuona mtu siku ya kwanza tu wakasema huyu kiongozi au huyu tumefanya nini? Tumemkubali. Ona. Lakini 30%, yani watu 30 labda wa pili wakakataa kabisa, ah, huyu kitu gani? Hapo hapo wakamkataa. Lakini kuna 40 ambayo hao 40 wao wanatazama anakuja na nini? Sawa, kaja katoka huko tunasikia amepita hapa tumeona, lakini amekuja na mpya gani? Sasa wale ndio baadaye sasa una kazi ya kuwafanya either waende kwenye kundi la 30 wale au warudi kwenye 30 huku. Huo ndio mtihani ambao mimi ninao. Mafia oye! Mafia safi! Dr. Samia oye! CCM oye! Ndugu zangu vyama rafiki, msiwe na wasiwasi, tutafanya kazi pamoja, kwa sababu serikali ikishaingia madarakani ya chama fulani, tuko kwenye Chama cha Mapinduzi, tuna imani tunafata ile sera ya chama ambacho kimefanya nini, kimepata madaraka. Na yote ambayo tunayafanya sisi kama naona madc, wakurugenzi, wenye vitu wa halmashauri, madiwani pamoja na watumishi, yale yote yapo kwenye ilani. Ilani likubwa sana, lina kurasa zaidi ya 309 sasa hivi. Kwa hiyo ukilisoma lile ilani, wewe kama DC kazi yako kuchambua, kuangalia kipaumbele kipi ambacho kiko kwenye wilaya yangu niende nacho ambacho wananchi wataki.